Sisi ambao tumefiwa, unapomzika ndugu yako, rafiki yako, mpenzi wako, hapo unapomweka ndani ya kaburi, ndiyo unasikia uchungu wa kifo. Unaangalia kaburi, unaangalia sementi imewekwa juu, na unajua kwamba hatarudi tena. Ndiyo kifo kilivyo hivyo, na Biblia inasema hivyo hivyo, hatarudi tena nyumbani kwake, wala mahala pake hapatamjua tena. Jina linatoka, harufu yake inakwisha, kila kitu kinakwisha. Daniel 12 fungu la 2 anasema hivi: tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima, wengine aibu na kudharauliwa milele. Ndio sababu sisi wa Kristo tunahubiri neno hili kutwa kucha makanisani, mahala popote, tukitayarisha watu wale wanaomkubali Yesu Kristo wajitayarishe, kwa sababu kutakuwa na makundi mawili tu. Kundi la wale watakaofufuka wanapata uzima wa milele, na wale watakaoadhibiwa na Mungu kwa sababu walidharau mapenzi yake.